Katika masuala tofauti ni kwamba mahakama ya Nairobi leo imewapata watu sita na hatia ya wizi wa mabavu iliyohusishwa na kifo cha aliyekuwa mbunge wa Kabete George Muchai mwaka 2015. Wane kati ya sita waliohukumiwa watapewa hukumu ya kifo, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Meshack Mwaluse.
Said
Mahakama ya Nairobi imetoa hukumu kwenye kesi ya wizi wa mabavu inayohusishwa na mauaji aliyekuwa mbunge wa Kabete George Muchai mwaka 2015. Wanaume wanne wamehukumiwa kifo baada ya kupatikana na hatia ya makosa kadhaa ya wizi wa mabavu wa kutumia silaha, huku wengine wawili wakipewa hukumu ya miaka 10 jela kila mmoja. Hakimu Mkuu Lucas Onyina amesema kuwa ushahidi uliotolewa uliwahusisha washtakiwa na matukio hayo, ukiwemo ushahidi wa manusura waliowatambua wahusika.
between the time the decision.
Mahakama imebaini kuwa washambuliaji hawa walikuwa na silaha hatari ikiwemo bunduki iliyoibwa kutoka kwa afisa wa polisi. Katika uamuzi wake, hakimu ameeleza kuwa adhabu ya kifo bado ni halali kwa mujibu wa sheria kwa kosa la uporaji wa kutumia nguvu.
But robbery with violence is death sentence. We are determined to move to the Supreme Court for that to be determined.
Washtakiwa wengine wamehukumiwa vifungo vya miaka 10 kwa makosa mengine yanayohusiana. Mmoja ameachiliwa huru baada ya ushahidi kutomuhusisha moja kwa moja na uhalifu huo.
The magistrate has pronounced himself. We respect the decision of the magistrate, but we do not agree with the findings of the court.
Hata hivyo, mahakama imewapa haki ya kukata rufaa ndani ya siku 14 zijazo. Mwaluse Meshack, TV47, Nairobi.